Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, January Makamba amewataka wanafunzi wasichana nchini kuthamini uwekezaji wa wazazi wao pamoja na walimu katika elimu kwa kukataa kurubuniwa na wanaume wenye tamaa za kufanya nao mapenzi. Makamba ametoa nasaha hiyo alipokuwa akizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi wakati wa mahafali 23 ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Rosemin iliyopo jijini Tanga.
Na mimi nawaomba sana wadogo zangu, wengine wanangu, tafadhali chonde chonde, watoto wa kike, chonde, naomba kurudia tena, ukifuatwa fuatwa, kwa sababu huku kwenye jamii kuna watu wanaitwa mabazazi. Na hii lazima tuseme, kwa sababu nikipata nafasi kama kiongozi wa serikali nisipolisema hili kwenu nitakuwa nimekosa nafasi muhimu. Mtu yoyote akikufuata mwambie I am not ready yet. Sawa? Naomba mrudie, I am not ready. Bado hiyo sauti haina ushawishi sana. Haya, 1, 2, 3. Yes, kabisa. Bado. Bado msikubali kuharibiwa maisha. Na itakuwa kwa Kiingereza wanasema tragedy, a tragic event, kama upendo wa wazazi na investment yao kwenu itaharibika kwa sababu ya starehe ya dakika 5 tu. Kabisa. Hamna janga kubwa kama mzazi amekulea tangu mdogo, atakufumbua macho bado, amekukuza, amekusomesha, amekuja hapa, mmesherehekea, alafu baada ya hapa mambo yote yale unayapoteza kwa kitu kidogo tu, kwa ushawishi mdogo tu. Kwa mimi naomba niwasihi kwamba tutoe heshima na thamani kwa uwekezaji wa wazazi na walimu kwenye ustawi wetu. Na namna ya kuweka thamani kwenye hiyo ni kuishi kwa mafundisho na mafunzo ambayo wamewapa.
Wakizungumza kuhusiana na nasaha za Waziri Makamba, wanafunzi wasichana wa shule hiyo wamesema watakuwa mabalozi kwa wenzao walioko katika shule mbalimbali kuzingatia zaidi masomo badala ya kujihusisha na mapenzi.
Kuhusu kwamba nawashauri wasichana wenzangu ambao wako nje kuchanganya mapenzi na shule, yani sio kitu kizuri. Kwani yani kama tunavyoona hivi sera sasa hivi ni women empowerment, tunatakiwa tusome kwa bidii. Kwani mimi naamini mwanamke akielimika sasa umeelimisha jamii nzima. Naamini hivyo na nawashauri wasichana wenzangu wasijiingize, kwani hayo mambo yana muda wake. Hivyo usije tukapata mimba za utotoni ambazo zina hasara nyingi sana.
Mimi kama mwanafunzi ambaye nahitimu leo, nilikuwa napenda kuwashauri wasichana wenzangu kwamba hivyo wajiamini kwamba wanaweza, maana hivyo kuna ile tendency kwamba wanasema hatuwezi, sisi hatuwezi kusoma masomo ya sayansi, lakini wote tunaweza, na hivyo mambo ya mapenzi yanatufanya sisi tunashuka hivyo kielimu. Kwa hiyo hivyo mapenzi yana muda wake, tuache sasa hivi tusome, tunaweza na tunaweza kusoma science subject.
Nao wazazi wa wahitimu shuleni hapo wamesema watoto kujiingiza kwenye mapenzi kuna waathiri sana wao kama wazazi, kwa sababu wanajinyima kwa ajili ya kulipa ada za watoto wao ili wapate elimu bora.
Kama wanangu, kama watoto wangu, kwamba dunia imeharibika, wajitahidi ile elimu waliotoka nayo hapo wakaifanyie kazi, vile vile wakawabadilishe wenzao, ikiwezekana waliokuwa vijijini au mitaani, kwamba mambo ya dunia imebadilika sasa hivi. Kuna mambo ya anasa nyingi zinafanyika, ubebaji mimba za utotoni ambao ni madhara makubwa. Vile vile wamejifunza madhara mengi, labda kwa ajili ya mambo ya ukeketaji na nini. Pia wakaihusia jamii ambayo inawazunguka kutoka sehemu mbalimbali, kuna wengine kutoka mikoani na hizo tabia, wakawasa wazazi wao kutokana na elimu kwamba wakaibadilisha jamii.
Jumla ya wanafunzi 114 wa shule hiyo, wasichana wakiwa 44, wanatarajia kufanya mtihani wa kidato cha 4 unaotarajia kufanyika Novemba 2018.